KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Ijumaa hii ama jioni hii ya siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Novemba 2013, siku ama jioni ambayo tumepokea taarifa na ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa ili tukuletee hapo baadaye. Mtazamaji, ajali nyingine mbaya imeweza kutokea katika sehemu ya Githurai hapa jijini Nairobi, ingawa taarifa hizi hazijathibitishwa, maana yake kuna idadi ya watu inayosemekana kwamba wamefariki. Mtazamaji, basi tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizi. Ni ajali ambayo imetokea muda mchache tu kutoka sasa eneo la Githurai.
Na Manzu, tunaarifiwa kwamba kufikia sasa mtu mmoja ndiye amethibitishwa kufariki katika ajali hiyo. Tutazidi kukuletea mengi zaidi katika taarifa za KTN Leo, ambapo pia tumekuandalia taarifa ambayo imewashangaza wengi, ambapo jamaa mmoja alikata sikio la mwanaye na kulitafuna. Taarifa hiyo tutakuletea baadaye.
Kumbuka mtazamaji, taarifa za ajali ambayo imetokea hazijathibitishwa, lakini tunaendelea kuzifuatilia. Tuanze na vidokezo. Kamati ya bunge ya mtema John Mututho asisimamie shirika la NACADA.
Baba mkata mwanawe wa miaka 3 sikio kwa kukosa mlo nyumbani.
Hiyo ndio mnataka?
Sasa Wilson Sossion yuko huru kuwania wadhifa wa katibu mkuu, huku Nzili naye akichukua uwenyekiti.
Na michezoni, timu ya taifa ya magongo ya kinadada yafufua matumaini kwenye michuano ya bara Africa.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Ametajwa kuwa adui mkubwa wa wanaopenda vileo. Mtazamaji, najua bila shaka unajua ninayemzungumzia. Naam, ni aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho. Kampeni yake dhidi ya matumizi ya kupindukia ya vileo na mihadarati ilimpandisha hadhi na kumfanya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika lile shirika la NACADA.
Uteuzi huu hata hivyo ulifutiliwa mbali na rais, na hadi sasa masaibu haya yanaonekana kumwandama. Kamati ya bunge iliyokuwa inampiga msasa Mututho imemkataa kwa kigezo cha kesi ya shilingi milioni 41 ambayo inamkabili. Je, bunge litamwonea hisani au litakumbatia ripoti hii? Kauli aliyoiuza ya kuanzisha Kenya ya ulevi kwa vipimo waweza kusema ndio ilomchongea John Mututho na kumgeuza kuwa rafiki wa wachache na adui kwa waraibu wa mtindi. Ule mswada aliowasilisha bungeni wa kudhibiti matumizi ya vileo ulivunja rekodi kwa kuwa mojawapo ya miswada iliyokashifiwa na kuibua uhasama na pingamizi nchini, baadhi wakihisi kuwa haki zao za msingi zilikuwa zinakiukwa. Lakini pingamizi hizi hazikukatiza kampeni za Mututho ambaye daraja aliikwea Septemba 17 pale alipochaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la kudhibiti matumizi ya mihadarati nchini NACADA. Alipokea pigo siku chache baada ya uteuzi wake. Hata hivyo, baada ya tetesi kuibuka kuwa hakuwa amechunguzwa mbele ya umma kabla ya uteuzi wake jinsi ilivyoagiza katiba. Na hapo basi mkoko ukaalika maua, na mapema mwezi huu Rais Uhuru Kenyatta akatupa nje uteuzi wake na kusema sharti bunge limchunguze Mututho, na ndivyo alijipata hapa mbele ya kamati ya bunge iliyomchunguza na ambayo sasa wandani wetu wanatueleza kuwa imemkataa Mututho. Kilichomsulubisha Mututho ni ile kesi ya uhalifu inayomzingira ya takriban shilingi milioni 41 na ambayo bado ipo mahakamani. Alipohojiwa mbele ya kamati ya bunge, Mututho alikiri kuwepo kesi hii. Inasemekana kuwa mnamo mwaka 1998 Mututho alipewa kandarasi ya kununua vifaa vya hospitali ya Kenyatta ambavyo havikuwasilishwa katika hospitali hiyo, na hivyo wanakamati hawa kuhisi kuwa itakuwa vigumu kumpa nafasi Mututho kuhudumu katika shirika la NACADA kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Wamenukuu sheria hususan kifungo cha 6 kinachozungumzia uongozi na maadili na kusema kiongozi anayekabiliwa na kesi hawezi kuendelea kuhudumu Hadi kesi dhidi yake iondolewe, na hivyo wakahisi itakuwa hatari kumuidhinisha na idhini hiyo kukashifiwa na mahakama. Mututho hadi sasa anasisitiza kuwa aliwasilisha vifaa vyote vilivyoagizwa na hospitali ya Kenyatta na kuwa kesi inayomkabili haitoathiri utendakazi wake. Cha kusubiri ni uamuzi wa bunge pindi watakapokabidhiwa ripoti kumhusu ili kuijadili. Mtazamaji, taarifa ifuatayo mbali na kugutusha inachukiza. Amini usiamini, mtoto wa miaka 3 katika kaunti ya Samburu atakuwa bila sikio moja. Sababu babake mzazi alimkata sikio na kisha kulitafuna. Baba mtoto huyu anadaiwa kufanya unyama huo jana alipofika nyumbani na kukosa chakula cha jioni. Mkewe anasema kwa kuwa mumewe hakumwachia lolote, hakuweza kupika. Sasa baba huyo ambaye alitoweka anasakwa na polisi.
Alafu hiyo fomu ikijazwa utuletee, ulete mpaka hapa, sawa?
Katika kituo cha polisi cha Maralal eneo la Samburu ndipo mama huyu anapata ushauri kutoka kwa maafisa wa polisi jinsi ya kumshtaki mumewe. Mgongoni ni mwanawe wa miaka 3, ana jeraha baada ya kukatwa sikio na babake mzazi. Ni kisa cha jana usiku pale baba huyo alipowasili nyumbani mwendo wa saa 3:30 na kudai chakula.
Nimekuja, baba yake amekuja saa 3 ya usiku. Akamwambia mimi akwapi chakula, nimekosa chakula.
Lakini kwa kuwa kulikuwa hakuna mlo wa jioni, kwa sababu kulingana na mama huyu, baba huyo hakuachia chochote. Baba akageuka na kuwa mnyama. Kwanza alianza na mkewe,
Mimi akanyonga hivi. Akanyonga mimi na yafa.
kisha hasira zake zikamwelekeza kwa mwanawe wa miaka 3.
Akakula masikio. Akakata masikio hivi.
Na amini usiamini, alimkata mwanawe sikio. Na si hilo tu, kile kilichoshangaza wengi ni pale alipolitia sikio hilo mdomoni na kulitafuna kabla ya kwenda mafichoni. Agnes Penda, KTN Leo.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa za kusikitisha sana, wakati ambapo unakuta baba mzazi ashika kisu na kumdhuru mwanawe. Hata hivyo, tukiachana na hayo, naibu wa rais William Ruto amewahakikishia wamiliki wa vyombo vya habari kwamba serikali ya Jubilee itahakikisha uhuru wa vyombo vya habari hauingiliwi, alimradi tu uhuru huo pia utatumika kwa kuwajibika. Vilevile kwa upande mwingine, sehemu ya bunge hii leo basi iliweza kupata ule mswada wa wanahabari ambao ulisomwa kwa mara ya pili kabla ya kuanza kujadiliwa, ilhali wamiliki wa vyombo vya habari kwa upande mwingine wakibuni kamati maalum ambayo itakayotoa mchango wao kuhusiana na mapendekezo yatakayofanyika bungeni.
Ni mjadala uliozua mtafaruku mkuu, wahusika wakuu wakimtaka Rais Uhuru kutoupitisha mswada huo, huku kamati ya wanachama wa wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na baraza la wanahabari kwa sasa wakiwa wametayarisha mapendekezo waliotoa kwa rais ili ayazingatie kabla ya kupitisha mswada huo.
We have appealed to the president and made our recommendations in writing to the head of state, which we hope would guide him in suggesting amendments to that bill.
Vipengee vya mswada huo vikipendekeza kamati ya wanahabari kuweza kupiga marufuku maandishi, picha au taarifa itakayozua mdahalo au kuwapa wananchi ujuzi mkuu wa masuala ya kufichwa.
They should be accountable on what they say and what they do. We have no intention or ability to repress or curtail constitutional reforms, constitutional freedoms, sorry.
Laws are not made for the convenience of the day. They are made for posterity, for our children, our grandchildren, and for generations thereafter.
Kamati hiyo imesema kuwa wanahabari hawakuhusishwa na ukarabati wa mswada huo licha ya kuwazaba wanahabari hao na faini ambazo huenda zikafanya baadhi ya vyombo vya habari kufungwa. Demokrasia ya nchi ikiwa imetoka kwa kuwapa fursa wanahabari kufahamisha na kuelimisha wananchi kuhusu masuala ibuka, safari ambayo itaambulia patupu.
It is our view that the way that bill is constructed right now makes that law unconstitutional.
Has not been formally submitted to the
Ni wiki jana tu pale msemaji wa rais Manoah Esipisu alipokiri kuwa rais hajaupokea mswada huo, huku katiba ikimpa siku 14 kuuregesha bungeni. Wengi wanasubiri kuona matokeo ya yote haya. Saida Swaleh, KTN Leo.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku amesema kuwa serikali inaweka mikakati kuhakikisha kuwa Maafisa wa polisi waliostaafu na wale walioachishwa kazi wanapigwa darubini na vyombo vya usalama kuhakikisha hawajihusishi na uhalifu. Haya yanajiri kufuatia visa vya maafisa wa polisi kujihusisha na wizi wa mabavu. Ole Lenku alikutana na wakuu wa polisi kote nchini ili kuweka mikakati ya kukabiliana na ongezeko la kudorora kwa hali ya usalama nchini.
Visa vya kudorora kwa usalama humu nchini vinaendelea kuongezeka kila siku, na wasiwasi mkubwa ni kuwa maafisa wa usalama ndio wamegeuka kuwa wahalifu. Wakuu wote wa usalama nchini walifanya mkutano wa dharura kuzungumzia haya. Ni mkutano ulioongozwa na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku katika taasisi ya mafunzo ya serikali. Mkutano uliohudhuriwa na wakuu wa idara ya upelelezi, makamishna wa kaunti, wakuu wa polisi wa utawala, polisi wa kawaida na makamanda wa kaunti.
Profiling and marking ex-officers, you have seen lately that a number of officers who have left service have also become a security threat. That is another thematic area. There are some specific actions that need to be doing, have specific individual responsible for that, and specific timelines to achieve some desired targets. And
Mkutano wa leo uliangazia jinsi serikali itaweza kupunguza uhalifu kama vile visa vya kutekwa nyara kwa baadhi ya wananchi, wizi wa mabavu, visa vya ugaidi, ongezeko la ajali barabarani, miongoni mwa masuala mbalimbali yanayoathiri usalama wa taifa.
we want to assure Kenyans that after less than 100 days, they will see a drastic reduction in crime.
Ingawa baadhi ya maafisa wafisadi wamechangia pakubwa kuzorotesha usalama humu nchini, Waziri Ole Lenku amesema kuwa mkutano wa leo utaimarisha utendakazi wa asasi za usalama kote nchini. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Chama cha walimu nchini KNUT kimeshtumu chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa KUPPET imekuwa ikitumia mbinu za udanganyifu ili kuwasajili wanachama wa KNUT ili kuhamia upande wa KUPPET. KNUT inaitaka idara ya ujasusi vilevile kuchunguza mienendo ya maafisa fulani katika tume ya huduma kwa walimu nchini TSC ambao walitenda uhalifu huo wa kuwahamisha walimu chamani bila idhini ya wahusika. Kadhalika, viongozi wa KNUT Mudzo Nzili pamoja na Wilson Sossion walitangaza kwamba wanajiandaa kubadilishana afisi zao baada ya Disemba tarehe 9 ili Sossion achukue kiti cha katibu mkuu huku Nzili akiwa mwenyekiti wa kitaifa.
You want to see us greet? Hiyo ndio mnataka? Wana vile tuko? We have no issues. Thank you.
Hiyo moja ile tuliandika. Hii ni ya maana.
We are the top players, I and him, that we swap positions so that we continue playing very well. If you look at it at the photo right behind here, Brother Muzo is seated to the right and I'm seated to the left. So in the future press conferences, you will find Brother Muzo sitting here as a chair, and I'll be sitting the other side, and we'll play a perfect game.
After our protests, Teacher Service Commission, through their letter dated 5th November 2013, reversed 3,900 members who were migrated and procedurally to KUPPET. And we wish to assure our members that those who had been removed from our membership register can now attend our 56th ADC in Nakuru without any fear.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii.
Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani muda si muda tutakujia na taarifa zaidi zikiwemo taarifa za spoti.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa zaidi. Je, ni mambo gani muhimu ambayo wakaazi kutoka kaunti ya Lamu wanapaswa kuyapa kipaumbele wakati ambako kwa sasa ni kampeni za kuwania kiti hicho katika kaunti ya Lamu, yani kiti cha ugavana, zimeshika kasi?
Naam, wengi wamejitokeza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Lamu, na mwanahabari wetu John Juma anaweka kwenye mizani wagombezi wa ugavana Lamu, Fahim Twaha ambaye amekuwa mbunge wa Lamu kwa miaka 15 na mshindani wake Issa Timamy.
Kampeni za uchaguzi mdogo kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Lamu zimeshika kasi kabla ya uchaguzi huo ufanywe tarehe 2 mwezi ujao. Wawaniaji wawili ndio wanashiriki, wote wa muungano wa Jubilee, na wanafanya juu chini kushawishi wapigaji kura. Fahim Twaha akiwania kwa chama cha TNA na Issa Timamy akiwa kwa UDF.
Sera ambazo zina mwelekeo, sera ambazo zitaboresha maisha ya mwananchi ambaye anaishi hapa Lamu.
We have covered a lot of ground and wananchi are very receptive of our policies and our leadership because they know the products that they're buying.
Lamu ni kivutio cha watalii, wakazi wake wengi wakiwa wavuvi na wakulima. Licha ya sifa hizo kemkem, Lamu imesalia kuwa nyuma kimaendeleo. Hakuna hata chumba kimoja cha barafu kuhifadhi samaki wanaovuliwa. Barabara ni mbovu, hivyo kulemaza biashara na utalii. Viwango vya elimu navyo vimesalia kuwa chini. Fahim Twaha ambaye amekuwa mbunge kwa miaka 15 anaeleza shida imekuwa wapi.
Kwa muda mrefu tulikuwa tukisumbuka kwa insecurity sababu ya mashifta ambao wanakuja toka nchi jirani wakihangaisha hangaisha watu. Hiyo problem tumeizima, wananchi wamepewa silaha ya kutosha, wanajilinda.
Kiini cha mambo haya ni uongozi ambao haukutilia maanani watu wake.
Ni kaunti inayopigiwa upatu kuwa miongoni mwa kaunti tajiri kutokana na kupatikana kwa gesi eneo la Mtangawanda, uwezo wa kuzalisha mafuta na pia mpango wa kuwa na bandari kubwa zaidi ya Africa ya Kati na Mashariki kufuatia mradi wa LAPSSET uliozinduliwa mwaka jana na marais wa Kenya, Uganda, Ethiopia na Sudan Kusini.
Ya moja ambayo tunataka kufanya ni kuanzisha kiwanda cha kuprocess haya matunda katika kaunti ya Lamu.
Opportunities ziko nyingi, ni hawajaweza pata ile optimum combination ya land, labor and capital kuzalisha.
Uchaguzi mdogo ukiendelea kunukia, suala la ardhi limechukua nafasi kubwa ya kampeni, kila mwaniaji akiahidi kusuluhisha utata na hofu iliyopo, hasa kuhusu idadi kubwa ya zaidi ya watu 14,000 kutoka bara wanaodaiwa kupendelewa na serikali kuu zilizopita, huku wenyeji asili wakisalia bila mashamba.
Ndiye anapanda siasa ya ukabila.
Kwa wakazi, maswali mazito wanazidi kuuliza jinsi ya kupanua Lamu na kufungua Lamu kwa njia ya muundo msingi, kutatua migogoro ya ardhi na umaskini ambao umekithiri miongoni mwa changamoto tele. Ni maswali ambayo atakayechukua usukani atalazimika kuyakabili fika. John Juma, KTN, katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu.
Rais Uhuru Kenyatta ameyashawishi mataifa ya Uarabuni kuwekeza kwa wingi barani Africa ili kukuza na kudhibiti uhusiano wao. Akizungumza huko Kuwait baada ya kuhudhuria kongamano la tatu la mataifa ya Africa na Uarabuni, Rais Kenyatta alisema mataifa ya Africa yana na wenzao wa Uarabuni wana historia ya muda mrefu na kwamba malengo yao hayajaachana pakubwa. Aliongeza kwamba waasisi wa urafiki na uhusiano wa mataifa ya Kiarabu na Africa walikuwa na lengo la kukuza maendeleo na ufanisi ambao kila upande unaozingatia na kuweka gundi zaidi katika urafiki huu. Mataifa haya hayana budi ila kushirikiana kibiashara na masuala mengine ambayo yanaathiri mataifa ya Kiafrika na Kiarabu.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa za michezo, usiende mbali. Na mtazamaji, karibu kwenye meza ya michezo. Timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa magongo iliandikisha ushindi wake wa kwanza hii leo dhidi ya Tanzania kwenye michuano ya bara la Africa inayoendelea katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi. Kwa upande mwingine, wenzao waume pia walipata ushindi wa mabao 2-0 walipokuwa wakicheza na Ghana.
Baada ya kupoteza mechi yake ya ufunguzi dhidi ya Afrika Kusini, timu ya wanawake ya taifa ya magongo ilihitaji kushinda mechi yake ya pili ili kuweka hai matumaini yake ya kufuzu kwa fainali ya dimba la Africa ambalo linafanyika katika uga wa City Park hapa jijini Nairobi. Mechi ya pili ya Kenya ilikuwa dhidi ya majirani Tanzania, na wenyeji waliweka wazi nia yao ya kupata ushindi kunako dakika ya pili, huku Margaret Rotich akipachika kimiani bao la ufunguzi kabla ya Paulina Mutebi kuongeza la pili dakika 3 baadaye. Lilian Aura, Anita Agunda, Betsy Omala na Barbara Simiyu walifungia Kenya bao moja kila mmoja katika kipindi cha kwanza. Tanzania walipata bao lao la kipekee dakika 4 tu baada ya mapumziko kabla ya Kenya kuona lango mara 7 katika kipindi hicho cha pili na kutoa ushindi wa mabao 13-1.
At the end of the day, we needed the 3 points and we've gotten despite the many chances that we lost.
Wamejitahidi sana na washukuru kwa sababu wao sio professional, sawa. Wameacha majukumu nyumbani, watoto na wanaume nyumbani.
Wanawake wa Kenya sasa wana alama 3 baada ya ushindi huo, alama moja tu nyuma ya Ghana na Afrika Kusini ambao walitoka sare ya bao 1. Ghana na Afrika Kusini walikuwa wameshinda mechi zao za ufunguzi hapo jana. Timu ya Ghana iliwakabidhi bingwa watetezi upinzani wa hali ya juu na kuweka hai matumaini yao ya kufuzu kwa fainali.
This draw will definitely send us to the finals.
Very tough, very hot. Very, very hot. It's not easy at all.
It is a disappointing result for us because we didn't use our goal scoring opportunities that we should have.
Timu zote zitapata muda wa mapumziko hapo kesho kabla ya mashindano kuendelea siku ya Alhamisi. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Mtazamaji, usishangae kuona mzungu mwenye asili ya Kiingereza akizungumza Kiswahili mufti kabisa. Ni raia huyo kutoka Tanzania, ishara tosha kwamba Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Tukiachana na mchezo huo, basi tuende kwenye mbio za magari ya Classic Safari Rally ambayo zinatazamiwa kuanza katika kaunti ya Mombasa wiki ijayo, na madereva ambao watakaoshiriki waliyapeleka magari yao kwa ukaguzi wa kina kwa maafisa pamoja na waandalizi wa mbio hizo. Zaidi ya madereva 60 wanatarajiwa kushiriki mbio hizo ambazo ni ngumu zaidi ulimwenguni kote. Tanzania itakuwa mojawapo ya mataifa andalizi ambayo mbio hizi zitang'oa nanga siku Alhamisi. Vigogo wa humu nchini akiwemo bingwa wa kitaifa Baldev Chaga na bingwa wa zamani Alistair Kavanagh watapeperusha bendera ya Kenya. Hata hivyo, mtoto wa kifalme wa Uingereza Prince Charles amewadhamini madereva wawili kutoka Uingereza wanaotambulika kwa jina la kimajazi kama Sentabel. Timu hiyo itakuwa ikishiriki kwa mara ya kwanza kwenye mbio hizo.
Most of the cars have been scrutineered.
Magari 59 tayari yamekaguliwa.
We've got 13 cars to go through, which will be scrutineered. Even they have 3 hours tomorrow morning. So I think we have done very well. Everything is absolutely on schedule.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Ujumbe tu mmoja kwa yule baba ambaye amemkata mwanawe sikio, basi hata haya huna. Kwa heri, niite Manzu.
Nami ni Zubeida Koome, tukutane kesho panapo majaliwa.